Ninaitwa Lucas Omonya, ndio mchungaji wa Nicolis, lakini leo nilikuwa nimetamani kuja hapa kwa sababu nilikuwa nasikia mvuto fulani, kwa hivyo nikajitokesha kwa kuja hapa. Nilitoka Adungusi, mke wangu amewasalamia, mpokee hizo salamu, na hata ninaongea na hao neno la Mungu, ninaongea naye safari venye ninaenda. Kwa hivyo ninashukuru kwa uwepo wenu, ninashukuru kwa hali ambao mmeshikilia kazi ya Mungu, ninashukuru mipangilio ambayo mnayo. Ninasema asante na Mungu azidi kuwabariki. Haleluya, mbarikiwe sana.
Tumpe makofi mazuri mchungaji kutoka Kagomis. Bwana akupende sana. Bwana asifiwe. Mwanzo nataka kutoa ushuhuda wa moyo wangu, nimeokoka. Kristo ni Mwokozi ndani ya maisha yangu na moyoni mwangu. Napendezwa na mkono wake wa nguvu ambao kwao nimepata matumaini na nimekuwa mshindi kupitia kwa mkono wake. Bwana asifiwe. Mwimbaji mmoja akasema kama haingelikuwa mkono wako singeliweza kuwafikia ama kufika mahali ambapo nimefikia. Nimeona mkono wa Bwana ukiandamana pamoja nami, na ndio sababu nina kila sababu ya kumshukuru na kumpenda sana sana sana. Najua kuna mambo mengi ambayo yako mbele zetu siku ya leo, na ndio sababu mnaona ibada jinsi ambavyo imepangika, lakini kwa yote tunajua Mungu yu mwema. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, tumeambiwa juu ya graduation. Nataka kurudia tena katika hali ya graduation siku ya Jumapili na Jumamosi tukaambiwa kuna nini? Kuna banquet. Bwana asifiwe. Tumesema jambo moja katika kanisa hili. Tunataka ku create a new culture. Tunataka kuanza tabia mpya, tabia culture. Na si kwa Kiswahili culture si tabia. Culture is what? Mtindo mpya. Ya kwamba kila function ya kanisa tuiwekee maanani sana. Bwana asifiwe. Katika kila jambo ambalo linahusu kanisa tuiwekee maanani sana. Na nataka kwa pamoja tujue ya kwamba hii si hawa ambao wana graduate, hii ni mtindo wa kanisa letu. Ya kwamba kila mwaka tunakuwa na wakati ya kugraduate, na miezi 6 hivi tunakuwa na wanafunzi ambao wanapitia mapito yale. Bwana asifiwe. Kuoneshana ni kanisa, basi katika Jumapili ama Jumamosi ijayo ni bora zote tuje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuje, si ni jioni ama ni mchana? Mwalimu mkuu, ni jioni. Wacheni tuje kwa banquet. Wangapi watakuja kwa pamoja na mimi? Watiranike. Watiranike. Bwana asifiwe. Naomba tuone ni nani wataweka kiapo ya kwamba watakuja. Inua mkono wako. Tuwapigie makofi hao ambao watakuja. Natamani sana hiyo siku mweke vikombe vingi, maana tutakuja. Na jambo lingine, ikiwa itawezekana, wacheni tuwapongeze hawa watu ambao wamevumilia. Si rahisi wapendwa, si rahisi. Miezi 6 kuja asubuhi na vitabu na kila kitu, si rahisi. Bwana asifiwe. Wacheni tuwaunge mikono, tuwapongeze, tuoneshe njia nzuri wamepitia na tuwafurahie. Ikiwa unaweza nunua hata peremende moja, just one sweet. One sweet. Ni watu wangapi kwa ujumla? What are the number of the graduates? 19 only. Peremende 19 ni pesa ngapi? Just do something. Just do something. Bwana asifiwe. Just do something. Bwana Simon, fanya kitu tu. Hata kama ni kitu gani, even if it's just a small flower, tuwaonesha kwamba wamefanya kitu. Isiwe tu ni kawaida. Let us make it a difference. Naomba Mungu hiyo siku tuwe hapa wote. Will it be our first graduation here in this room or second? The first one in this house. Wacheni itoke na mtindo mpya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa nini hamtaki kuniunga mkono katika hilo? Bwana asifiwe.
Mlionaje hao wanafunzi? Mlionaje? Wako sawa eh? Ni kuchongwa wanachongwa huko, mambo ambayo yanaendelea huko. Si Bwana awapende na awabariki sana. Hata walimu pia tuwape nguvu ya kwamba ile kazi ambayo wanafanya ni kazi nzuri. Mimi naona kwamba sitaki kuchukua muda mrefu katika mambo ambayo yako mbele zetu. Nataka tu kuwahimiza siku ya Jumapili tuje wote, tuje wote. Ni siku kuu ya kanisa letu. Ni kanisa letu linakuwa na graduation. Sio graduation ya wanafunzi na walimu, ni kanisa letu lina graduate. Sijui kama mnashika vizuri? Ni kanisa letu lina graduate. Na tukizoea hiyo, kanisa letu litakuwa nzuri sana. Si Mungu mwema awapende na awabariki. Nataka nichukue nafasi hii pia kwa heshima nyingi sana sana sana. Najua mpangilio ulio mbele zetu ni mkubwa. Leo naona kuna wamama wameng'ara hapa na nimesikia sikuweko, naona wameng'ara. Hata hii wiki haijakuwa mbaya. Nimekuwa na mtu ambaye amekaa sawa sawa. Kumbe kuna kitu kinangojwa. Na mara nyingi kuwa na mfungo wa kitambaa, mambo itakuwa mzuri sana. Na wafungwe wote, na wafungwe wote, hata kitambaa itakuwa ni bora. Tuwapigie makofi hao wamama wanafungwa kitambaa siku ya leo. Wamekuwa watiifu, wamekuwa wazuri. Najua wanajiandaa na kuwa wazuri. Si Mungu mwema awabariki. Kwa heshima zote naomba tusimame juu zote kwa ujumla. Simama kwa nguvu, simama kwa nguvu. Just stand up with the power and energy. Tukimkaribisha bishop wetu kwa makofi na shangwe. Karibu sana, karibu sana mchungaji. Welcome, welcome, welcome. God bless you. Neema ya Mungu. Amen, amen.
Halo, habari yenu? Bwana Yesu asifiwe. Kama sio dhambi, salimia tu jirani na umjulie hali, umwambie Yesu ni Bwana, na umuulize kama anaenda mbinguni ama aliwacha safari. Amen, amen. Bwana wabariki sana. Thank you, thank you. Basi ketini katika uwepo wa Yesu na Bwana wabariki. Watoto wetu wanastahili warudi mashuleni next week, na ni vizuri tuwaombee. Habari zenu? Wacheni niwaambie jambo moja. Siku hizi watu wengi wameingia katika hali ya kuabudu miungu. Na utakuta mpaka, kwa sababu kuna mtoto nilijua mahali fulani ambapo tulikuwa tumeenda kumuombea, alikuwa mwanafunzi lakini already alikuwa ameingishwa huko. Habari yenu? Lakini ni vizuri watoto wanapoondoka mahali hapa kutakazwa na kufunikwa na damu ya Kristo Yesu. Wakiwa kwenye shule, Kristo mwema anawahifadhi na kuwalinda na kuepusha na mabaya. In the name of Jesus. Hallelujah. Jambo lingine ni ya kwamba wazazi, usije ukachoka. Mtoto huyo kila wakati muombee. Amen. Muombee, muite na jina lake, na unasema kwamba mahali ambapo wako Kristo amlinde. Haleluya. Si Bwana wabariki. Tunataka watoto wote waje tuombee. Ombee neema ya Kristo iwahifadhi na iwalinde. Hello? Hello? Are we together there? Bwana Mungu naishangaa kabisa, MP mahali hapa, kuna engineer mahali hapa, kuna mwalimu mahali hapa, kuna pastor mahali hapa, kuna bishop, kuna apostle, na tuamini ya kwamba kwa uwezo na nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana atatenda mazuri. Watoto hao wataenda ng'ambo, watoto hao Bwana watainua, na Mungu atahifadhi katika mikono iliyo bora. Jehova na Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo, twashukuru sana Mfalme, ni kwa sababu umetubariki na watoto. Watoto hawa ni baraka, watoto hawa Baba ni baraka ambazo umetubariki nao. Tumekuwa nao nyumbani katika wiki ambazo tumekuwa nazo, na sasa kuanzia next week wanaondoka. Bwana mfalme wa amani, hata wakiwa mbali na sisi, hata mahali ambapo atakapokuwa Bwana, wewe ndiye mchungaji wao. Bwana ukawalinda na mkono wako wa ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Tuamini ya kwamba Mfalme, shetani hana mamlaka, shetani hana nguvu zozote katika maisha yao. Bwana, naombea hekima inayotoka kwako, maarifa yanayotoka kwako, Mfalme mwema. Natangaza damu ya Yesu Kristo, ninalaani mbinu zote na mipango yote ya shetani juu ya maisha yao. Kila jina iliyo mahali hapa, I cover it on the blood of Jesus Christ. Rimakatapanababazaya likerebozotoka mamazuka la shakara babazeka yana mamazika. Bwana na Mungu wa haki, shetani twakuamuru kuanzia sasa hauna mamlaka na wazingira kwa damu ya Yesu Kristo. Kila jina, kila umri, miaka iliyo mahali hapa naifunika kwa damu ya Kristo Yesu. Asante kwa sababu utawalinda, utawahifadhi, utawaonyesha kila mapenzi yako na vile wanavyotakiwa kuifanya. Bwana, nawaombea favor. Ee Mfalme na Mungu wa haki, ondoa roho ya kiburi ndani yao, waondolee marafiki wabaya katika jina la Yesu Kristo. Tuomba ushauri wako uwe juu yao, na sasa tuamini ya kwamba Mfalme na Mungu mwema utawainua na kuwalinda katika jina la Yesu Kristo. Wazazi wawape fedha, wahikimu watoto hawa ya kulipa school fees katika jina la Yesu Kristo, maana we Mungu ndiyo mpeanaji. Naomba Bwana mbingu likafunguka katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi, twaomba na kushukuru. Pigieni Yesu makofi na Bwana awalinde mnapoenda shuleni. Kristo awalinde sana, damu ya Kristo iwatakase. Ketini sasa katika jina la Yesu. Thank you. Haya, haya, haya. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sijui kwa namna gani wadada wale ambao sasa wanastahili, wanafikiri walitoka nje. Haya, wapigieni makofi kama sio dhambi. Wapigieni tu makofi katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Amen, amen. Alafu naomba hivi, nitaletewa viketi ingine hapa laini hii hapa mbele. Muko sikuna viketi.
Keti, naomba kuna neno ambalo litasomwa, alafu niwaambie way forward. Haleluya. Si mwapigie makofi jamani. Amen. Huu ni mwanzo tu, na tuamini ya kwamba apostolic we are going far. Amen.
Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipo potoka patakuwa pamenyooka, na palipo paruza patasawasishwa. Na utukufu wa Mungu utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya.
Twakupa sifa ni kwa sababu mahali hapa Bwana, dhabihu hii ni yako. Tuomba Bwana utukuke, tuomba Bwana Mungu wangu uinuliwe, na kuanzia sasa Bwana udhihirike na utende mambo ya ajabu. Twakabidhi dada hawa mikononi mwako, ni kwa sababu wewe ndio umewajua na umewateua katika jina la Yesu Kristo. Na sasa twaomba Roho wako Mtakatifu aingie ndani yao, wakuelewe na wajue mapenzi yako. Pokea sifa katika Kristo Yesu, twaomba na kushukuru. Karibuni katika jina la Yesu. Ketini sasa. Haya, ketini hapa. Karai. Kuna jambo nataka kulinena kidogo. Nataka kusema ya kwamba yanyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Katika jangwa iliyoko, mnisikie vizuri. Wewe unajua vile tuko namna hii, jangwa ni mahali ambapo hakukuwagi na kitu, na nyinyi ndio mnastahili mtengeneze njia katika jangwa. Habari zenu, nyinyi ndio mnastahili muonyeshe njia watu wa Mungu. Wadada hawa macho mengi yatawaangalia, na kwa sababu leo ndio tunataka kuwapatia kitambaa. Bwana Yesu asifiwe sana. All eyes are on you. To God be the glory. Jambo lingine nataka niwaambie kwamba nikiwa mchungaji wenu, haleluya, mafuta ambayo hauheshimu haiwezi kukubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mafuta ambayo umeheshimu yanakuinua one glory to another one. Na leo ninaamini katika jina la Yesu Kristo, haliunduka. Kuna mambo ambayo Mungu atazawazisha ama atafanya ndani yenu. Kuna mambo ambayo hamjawahi elewa na hamjawahi jua, mtaijua leo. Kuna kitu ambacho Mungu anataka mfahamu, ni kwa sababu haujafanywa kuwa kiongozi hivyo bure. Joshua wakati alipoambiwa sasa, kuanzia sasa utachukua ushukani mahali pa nani? Pa Musa, aliambiwa kwamba uwe na moyo mkuu na ushujaa, maana watu hawa utawavukisha katika nchi ambao wanastahili waiende. To God be the glory. Naye 5 inasema namna gani? Hebu soma haraka haraka. 5 inasemaje?
Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja.
Utukufu wa Bwana watu wa Mungu watauona, na itafunuliwa na wote watauona. Ni kwa sababu gani? Umetii, umenyenyekea, umefuata madhabahu. Haleluya!
Wothe ngojea utaona. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaamini ya kwamba yale mafuta niliyomwagiliwa yana uwezo wa kubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ni hivyo, Bwana Mungu wangu leo hii atawale katika maisha yako, na hiyo giza iliyoko aweke nuru, na kuwe na mwanzo wa kipekee katika hiyo nyumba yako, kuwe na nuru ya kipekee. Haleluya! Kugie na rwimbo rwerũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwe na wimbo mpya wa mbingu. Haleluya! Na furaha isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, jambo la kwanza aliumba awe nani? Mtawala. Kwa hivyo naomba katika jina la Yesu Kristo, ahadi za Bwana juu ya maisha ya watu wake, Bwana awafanye watawala. Lakini msikie namna hii, si ati mũthiĩ mũgatawale athuri. Wewe useme ya kwamba pasta alisema mimi ni mtawala. Hapana, utawale ufalme wa giza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na wakati ambapo utapewa nafasi kwenye madhabahu, nataka niwaambie ya kwamba watu watauliza ya kwamba ni huyu Wangui nilikuwa namuona ama ni nani? Ni kwa sababu gani? Kuna jambo ambalo Mungu ametenda ndani yako. Jambo la kwanza, umeheshimu madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Na jambo hili haliwezi tendeka hivyo bure pasipo kufunga na kuomba. Maombi yatafanya kuwe na kisima kingine ndani yako. Haleluya! Na pale ambapo Biblia inasema ya kwamba sitakuita mtumwa, nitakuita rafiki, naye Bwana anakupa siri za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ndũkeyũrĩrie Ngai nĩarĩkũragĩria. Wewe hautajitetea, bali wewe Mungu atakutetea. Hautajipigania, Mungu atakupigania. Wakati wote utakuwa juu, hautakuwa chini. Katika biashara Jehova atakupa zaidi. Ni kwa sababu anahitaji wewe usimame na kazi yake, usimame na familia yako, na hata uwe na mapato. Haleluya! Kuri Ngai uri muoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, kila milima na kilima zitashushwa. Irima hali yenu thikĩrĩria ngĩmwĩra, sikilizeni niwaambie, kila milima na kilima na mabonde yote yataondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa iko namna hii ya kwamba kuanzia sasa kuna mambo ambayo ulikuwa unaona yakiwa mazito sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo mazito zaidi yanakuwa mlima. Jehova atatengeneza njia. Haleluya. Jehova atatenda mambo mengine. Pastor, okay. Haya, Jehova atengeneze njia, afanye upendeke. By the way, unajua hii kanisa inastahili sasa iongezwe ile neema niko nayo, inastahili sasa hii kanisa isonge pande hii. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tu tunajaa hapa na tukishajaa mahali hapa watenda kazi watakuwa wengi, lakini nani ataonyesha wengine njia? Wadada wengine si ni nyinyi? Na nyinyi ndio umeonyeshwa tumevaa nini. Jambo ambalo nataka muelewe hivi, habari yako, patie huyu ingine hapa. Kitambaa hiki ambacho tunawapatia kimetolewa kutoka national. Unanielewa? Hii imetolewa national, sio Apostolic Faith Church hapa, tumepatiwa kutoka national. Ndio mliambiwa mtoe shilingi 500 na ikaenda mahali pale, lakini kitambaa hiki sio chenu, ni cha madhabahu. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati wowote ambapo unavaa kitambaa hiki, sio wakati ambapo unataka, Ya kikundi, na kuna mambo mengine watu wajua mimi wa apostoli, unavaa kwa idhini ya madhabahu mkiongozwa na chairlady. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa ninakipeana kwenye madhabahu ni kwa sababu kimetakazishwa kwa kazi iliyotakazika ili uwe barua inayosomeka. Jambo lingine, sikiza, wakati ambapo, na ninaongea mpaka na nyinyi kwa sababu hata wakati huo nitawatolea hiyo dhabihu. Wakati ambapo wewe utakapoenda katika njia mbaya, unanielewa? Sikilizeni, wakati ambapo utashukiwa kwa jambo lingine, kitambaa hiki sio chako, unaweza itishwa na kirejeshwe kwenye madhabahu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Haya, jambo lingine ambalo unastahili ulielewe vizuri sana ni ya kwamba wenda ikawa imefika mahali umechoka, unataka kuona kanisa lingine, ndiyo hayo ni mapenzi yako, lakini jambo la kwanza unarudisha kitambaa hiki, maana tunakipeana kwenye madhabahu, na ujue ya kwamba kinapewanwa, hata mbingu inajua ya kwamba tunapeana kitambaa siku ya leo. Mwathani Yesu arogocwo, wagũi ũhoro ũcio nĩwanyitanyita. Amen. So ni kwa sababu ya wakati vivyo hivyo, hapa kuna nadhiri ambao nataka watu wanne. Hebu nipatie kipaza sauti. Mike, haraka haraka. Mike ngapi mko nazo? Inaweza fika mike 6 ama 7. We, haya, haraka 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 haraka. Patiana kila mmoja wako. Na kama umesoma, haya, wewe kuja. Kuja wewe, simama hapa. Simama hapa. Haya, nataka watu watatu hapo. Wangoi kuja na wewe kuja. Kuja. Thank you. Sorry. Haya, wewe kuja hapa. Kuja hapa. Wewe simama. Nani hana mic? Nani mwingine? Nani hana mic? Chukua. Haya. Aha. Kuja hapa. Wewe kuja. Tafutie mahali. Andika hapa. Ziwekelewe mahali ndio tuziombee kwanza. Simameni. Thank you. Haya. Wazee songesheni hapo. Nataka wazee wazunguke meza hii. Wazee wa madhabahu wazunguke meza hii inapo, alafu muangalie pande hii. Naomba sasa. U mwema zaidi na wewe ni Mungu mwaminifu. Kando na wewe Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Tumesimama katika madhabahu haya tukiamini katika madhabahu haya ni yako Bwana. Wewe ndiye Mungu wa madhabahu, na katika madhabahu kuna moto, kuna neema na kibali, e Jehova Mwokozi wangu.
Na kuna baraka na kuna laana. Na sasa tumepewa vipawa hivi ama tumepewa vitambaa hivi kutoka headquarter ili tupeane mfano mwema. Na kwa sababu Mungu zimepitia katika mikono ya watu wengi, ilipokuwa ikitengenezwa hatujui iliyotengenezwa na watu gani na nia yao ilikuwa nia gani. Wende ikawa wengine walikuwa waabudu miungu, wende ikawa wengine walikuwa na desturi tofauti, lakini sasa tumekuja kutakazisha vitambaa hizi kwa damu ya Kristo Yesu ili Bwana zitakazike. Na sasa Bwana wa majeshi, twazifunika kwa damu ya mwanakondoo. Watakaokuwa kivaa Bwana wanapovaa, neema ya mbinguni ikawashukia, wakatekeleza wajibu wa mbingu katika jina la Yesu Kristo. Ewe mfalme wa amani, ikawa ishara ya utakatifu, maana Bwana wapendezwa na utakatifu. And now, my God and my Father, I declare the blood of Jesus Christ. Bwana, ukawaondolea kila sauti iliyo mbaya, ukawaondolea mateso ya kila aina, ukawaondolea dhamira mbaya na tamaa za kila aina. Bwana, e mfalme, wakutazamie, e Jehova Mwokozi wangu, katika jina la Yesu Kristo. Kila mitego Mungu kawategulia in the name of Jesus. Na sasa Bwana, twazitakazisha, e mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo, wawe chombo watumike. Na sasa twaifunika kwa damu ya Kristo Yesu katika jina la Mungu Baba, Mwana na hata Roho Mtakatifu. Amen. Na kuanzia sasa tuamini watakaovaa watavaa katika wema na utakatifu. Karama ya upako wako watakuwa barua inayosomeka vema kwa sababu ni mwema, katika jina la Yesu Kristo. Twaitakaza itumike kwa wema. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Haya, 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 haya. Wadada, naomba sasa anzeni kusoma na tutasoma kwa nia na nyinyi mkisoma, hawa wanasoma na nyinyi mnaendelea kusoma, si ndio? Moja, anza pale juu na dhidi.
Nadhiri ya uaminifu kwangu. Mimi Zipporah Njema,
Huyu hana nini? Ngojeni kwanza. Gauni iko wapi? Ishike. Shika namna hii. Nyita tu. Nani mwingine hajashika yake? Haya. Sawa. Anza.
nadhiri ya uaminifu kwa Mungu wangu. Mimi Zipporah Nyokabi Kariuki nachukua kitambaa kama mshirika wa kanisa hili la Apostolic Faith Church Malaba. Kitambaa hiki sio mila yangu, ni cha madhabahu, kimetakaswa kwa kazi maalum ya
Secretary hizo makaratasi. Thank you. Fanyeni kwa haraka kama mwenye amemaliza. Haya. Baada ya hapo sasa nataka mke wa bishop asimame hapa na chairlady. Kama umemaliza kusaini. Patie wenye wako nyuma kalamu. Wambui hana kalamu. Saidieni pale. Ndio hiyo kalamu. Ya wale ambao wako hapo mbele wenye wamesimama. Hawa. Tia huyo. Afungua. Kila mtu akipatiwa kitambaa yake anafungua, toa siri. Na mkae mahali ambapo wale wataona wenye wako kule nyuma. Namna hii. Sogeni hapa mbele namna hivi. Haya. Sasa wewe nataka ufunge huyu. Na wote waangalie vizuri. Angalieni hapa tafadhali sasa. Mtihani huko hapa. Angalieni. Fikiri Mrs. Nyamu hiyo mambo alikuwa anaona mama akifanya. Angalieni, angalieni sasa hapa. Naona inakuja nyuma ya inafungiwa mbele. Angalieni. Mnaangalia? Enda hivi, simama kando hivi. Kando. Haya. Haya. Unaona? Ishafungwa hivyo mbele. Haya. Angalia italetwa hivi. Unaona? Hii logo iwe juu na hii namba iwe hapa. Hapo Sisters Union. Angalia vile inakuja vizuri. Ehe. Very good. Pigieni Yesu makofi. Unaona Sisters Union. Na logo iko wapi? Logo iko wapi? Haya. Good. Sasa nawe fanya hivyo kwa huyo. Yako upside. Alafu inaletwa hivi. Unaona? Haya, baada ya hapo ana set row. Kisha set row.
Umeona? Hebu sasa kila mtu mwenzake, mtu afunge mwenzake haraka haraka tuone. Tuko saa ya neno. Sio hivyo? Mkimaliza msimame. Saidieni ye, saidieni ye. Hiyo ingine nafikiri tutakuwa na walimu wengi, tutajaribu kuharakisha. Good, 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 good. Na mtu asitoe mpaka ukienda nyumbani. Iwezekana hata eh? Leo hata niwapatie ruhusa mlale naye. Mrs. Nyamu, huyu angaliwe. Yapo. Tutaangalia kama mama atalala naye leo. Ikiwezekana. Thank you very much. Haya. Tuko kuri arata tũrigĩrĩirie ndama ndarĩrwo. Haya, sikilize kama umemaliza. Luka 10 mstari wa kwanza. Tungegojea kidogo nimalizie, alafu maana wafanyakazi ni wengi kidogo tu. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno wake. Kuanzia sasa ninawatuma Kama vile Kristo alivyotuma wale 70, na Mungu wa neema awajalie mahali ambapo mtakapokwenda, maana kazi ni nyingi na watenda kazi ni wachache. Jehova amewateua vile mlivyo ili mtekeleze kazi ya Jehova Mungu aliye hai. Na kuanzia sasa naombea neema itokaye kwa Bwana Kristo awawezeshe na wahifadhi na walinde, aondolee maovu yote na magonjwa na mikasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana awadumishe katika neema yake. God bless you. Amina. Thank you. Haya, nafikiri sasa tumemaliza. Tuweke sasa viketi. Tusaidiane kwa haraka. Katika kipaza sauti. Kwa mara kule magidia tu haha. Magidia. Asalimie.
Bwana asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Bwana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na nimetembea katika kanisa hili la Malaba. Naipenda kanisa hili maana ni mother church kwangu. Niliokoka nikiwa hapa zamani sana, nikiwa na watoto wawili. Nafurahia nikiwa hapa katika madhabahu ya Bwana, na najua hapa ni kwa wazazi, ndio nakuaga na furaha nikikuja hapa. Bwana awabariki.
Thank you. Haya. Wathi utoe ngeithi ciakwa kanitha-inĩ. Bwana akubariki. Thank you ma'am. Geithia. Amen. Thank you. Sasa kuna watu ambao huwa na waheshimu sana. Mimi nikiwa mwanayuthi, ijapokuwa sijawafunga vitambaa walikuwa na stahili wafungwe leo, lakini next time watakuwa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa kijana mwanayuthi, wakati huo tulikuwa Mama Moge wa Peter ako wapi? Na mume wake tulikuwa wanayuthi watatu. Wakina Peris wakati wanapokuja tulikuwa huko. Naye kuna wamama wale ambao walikuwepo wakati huo, kulikuwa na shosho wa Moge. Eha. Sifa. Alikuwa anaitwa Mama Robi. Amen. Na Mama Moge mkubwa. Kwa hivyo na ako wapi shosho wake ngere? Hayuko. Kwa hivyo tunawaheshimu sana, maana injili kuna mahali ambapo ilianzia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo waweza kuona ya kwamba kwani sija recognize hao. Kwa hivyo hao ni mama yetu na tunawajali na tunawapenda. Mungu awabariki sana. Amen. Thank you. Leo nataka kuhubiri kuhusu jambo moja ambalo nataka kusema kuhusu ukuta ama roadblock. Roadblock. Ukuta. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa nafikiri tumerudi sasa pamoja. Are we together now? Stephen Kamau, how are you? Ukuta. Na kama utaweza utafungua katika kitabu cha Joshua. Joshua 6. Katika maisha haya tuliyoko, wenda ikawa kuna mahali ambapo unastahili uende. Tukotire kururu. Fikiria hiyo na kuna mambo ambao labda huwa unawaza ndani yako katika maisha yako. Kuna vision ambayo uko nayo, na wakati ambapo unapojaribu huwa unashindwa kwamba ni mambo gani yalikuja in between, maana haitengenezeki wala haifiki mahali ambapo nataka kuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa nikipatiwa neno hili la Bwana, kuna jambo ambalo Mungu alikuwa akinisaidia na akiniambia.
Wakati wa Mungu umefika, maana kuna mahali ambapo Bwana anataka tufike. Haleluya! Kuna mahali ambapo watoto wetu wanastahili wafike. Kuna kile kitu anataka Bwana atufanye, na wakati wa Mungu umefika. Roadblock ambazo zimewekwa na shetani ziondolewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukuta ambao shetani aliweka mbele zako, na leo usikie katika jina la Yesu Kristo, koma ende kana ndende, shetani apende asipende, wakati wa Bwana. Na kama yeye anasema hayo, wakati wa Bwana umefika ili Bwana atende mambo mapya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli kuna mambo ambayo Mungu alikuwa amewapangia. Haleluya. Wana wa Israeli kuna mahali ambapo walikuwa wanastahili waende, lakini wakati mahali ambapo walikuwa wanastahili watumie miaka ama mawiki, ilibidi watumie miaka 40 kwenye jangwa. Na katika hiyo jangwa ambayo huko Bwana anasema hivi, kugutaumaga kitu huko ambapo hakuna kitu kinatendeka na hakuna jambo linalofanyika, Bwana anasema kwamba inawezekana tena kitu kipya kichipuke. Bwana Yesu apewe sifa. Miaka ambayo iliyokuliwa na parare, manumanu na hata nzige, urejeshewe kile ambacho kilikuwa kimekatwa. Wakati wa Bwana umefika ili sasa, haleluya, kuwe na urejesho tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, kanisa hili mahali ambapo tuko, to God be the glory, kuna unabii ambao uliotolewa mahali hapa tarehe 17 mwezi wa 5 2025, na wakati ambapo nilipokuwa nikiomba sana, Bwana Yesu asifiwe, Bwana akanirejeshea na akanipeleka mahali pale. Roho wa Bwana akaniambia kwamba wale watakaoamini wakati wa Bwana umefika, maana ni kuhani aliyetumwa mahali hapa kwa huo unabii ili autekeleze. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba siku ya leo Mungu awasaidie, aondoe roho wa jiwe aweke roho wa nyama. Uone Kristo msalabani wakati anasema yote yamekwisha, maana alikuwa akisema ni kwa sababu yako, sio kwa sababu ya mwingine. Na naomba ya kwamba uambie mwenzako ya kwamba ni kwa sababu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. To God be the glory. Wana wa Israeli walipofika Jeriko, ukisoma hapo 6 kuanzia 1, hao tumaini lao walikuwa na stahili waingie Jeriko. Na wakati ambapo walifika mahali pale, labda mioyo yao ilivunjika, maana ahadi za Bwana zilikuwa waingie wapi? Wewe, waingie wapi? Karibu hali hapa ni muoyo. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa 6 kuanzia 1. Basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mikono yako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanyeni hivyo siku 6 na fanyeni hivyo siku 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, ngoja sasa, sikiliza. Weka kitabu yako chini. Hapa Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo walipofika waliona ukuta umefanya nini? Upo. Na elimu yao walikuwa ni waingie Yeriko. Ukifanya research katika Google ama utakuta ya kwamba ukuta wa Yeriko ulikuwa mrefu zaidi ya futi 15 kwenda juu. Bwana Yesu apewe sifa. Na upana wake ulikuwa upana wa 4.5 futi 4.5. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana ambacho mwanadamu ama kitu chochote hakingeliweza Nataka kuambia hivi na msikie ya kwamba hiyo milango ambayo imefungwa na unastahili kuingia mahali pale, whether devil like it or not, lazima tutaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Kile ambacho kimefungwa ambacho ni chako lazima kitafunguliwa. Haleluya! Bwana akuwezeshe uwe na testimony ya kwamba Jehova Mungu aliye hai yeye huwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba na Yoshua akaambiwa kwamba Yeriko nimeutia mikononi mwako, wafalme wake na mashujaa wake. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Sio hivyo tu mji wa Yeriko, lakini anaambiwa kwamba ona athamaki wafalme ambao wanatawala mahali pale nimewatia mikononi mwako. Haya, mashujaa wake nimewatia mikononi mwako. Kwa hivyo wewe hautajipigania, lakini zunguka. Haleluya! Na wakati ambapo utazunguka leo, nataka niwaambie kwamba andamana kulingana na vile Bwana anavyokuambia. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kuangalia situation ambayo uko, wacha kuangalia vile hali ilivyo na vile watu wanavyosema. Jambo hilo unastahili kujua ya kwamba mbingu inasema nini kulihusu. Bwana Yesu arogoshwo. Jiulize ya kwamba Mungu anasema nini kulihusu na ahadi zake ni zipi katika maisha yangu. Kwa hivyo inastahili ya kwamba uenende ukijua ya kwamba mawazo yale Mungu anayokuwazia ni mawazo mazuri. Haleluya. Jambo la kwanza ujue ya kwamba security ama roadblock huwa zinawekwa na polisi ili usipite uende mahali pengine kabla haujakaguliwa. To God be the glory. Tuondoa kila roadblock katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuondoa kila kutwa ambazo zimewekwa mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Na maneno yaliyonenwa juu ya maisha yako, haijalishi yalisemwa namna gani. Juzi nilienda, the whole of this week sijakuwa Malaba, nimekuwa Kikopey, na nikiwa mahali pale nikapigiwa simu, nikaambiwa kabla hujafika Moro, tunaendaga wapi? Tuli hapo mbele eh? Hapana, pale hivi eh? Elburgon, Elburgon, very good. Na nikaambiwa kwamba nikatumwa, na mahali ambapo nilitumwa, Bishop akaniambia kwamba, Archbishop Peter Gatimu akaniambia kabla mikono haujaenda kuja hapa. Nikaombewa, nikavalishwa silaha, nikaondoka Kikopey na jina la Jehova Mungu wa majeshi, nikaenda kuangamiza shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia sasa nimekutuma, enda na moyo mkuu. God be the glory. Mahali pale ambapo nilikuwa nimeambiwa niende, hali ya pili. To God be the glory. Ni mahali ambapo ukiambiwa vile unaenda kufanya, unajiuliza ya kwamba na siwacha nifikirie jambo la pili tena, kuna uwezekano ama hakuwezekana. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anaweza, nikajitia nguvu na nikasema ya kwamba hata kama kuko namna gani itawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Nikakuta ya kwamba kuna familia ilikuwa imejiandaa na watu wamekaa wanangojea mtu wa Mungu afike mahali pale. Mkono akakuja akajijaza, akafika mahali pale. Inywe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mbingu iongee, maana utakuta watu wale waliwekewa roadblock na shetani. Unakuta jina ambalo lilikuwa linaitwa huyu mtu yule, jambo la kwanza yeye akapigwa sumu akafa. So ukakuta watoto wote wa wasichana wake kazi yao ni ya kunywa sumu ama ajinyonge. So nilipofika mahali pale nishikuwa ya inyuĩ. Haleluya! Bwana akaanza kutawala. Nao nataka kusema namna gani? Hata Jabezi wakati ambapo yeye alikuwa akisikia Kwamba I can go far, na kuna mambo yaliyo ndani yangu, kuna vision ambazo niko nazo, ninasikia kwamba ninastahili niwe na gari, ninastahili niwe na shamba, ninastahili niwe na ghorofa. Anakuta ya kwamba kuna chenye kilikuwa kimemvuta nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipofanya research katika maisha yake, vile ambavyo na mahali ambapo amefika, akagundua ya kwamba kuna shida ambayo ilikuwa katika jina lake Jabezi. Haleluya! Maana alizaliwa na akaitwa Jabezi, maana yake ni uchungu. Naye akajua kwamba hakuna mahali pengine, hata kama kuna laana ya jina, hata kama kuna usemi wa aina gani, ni nani anayeweza kuondoa jambo hilo isipokuwa ni Jehova? Akamwendea Jehova Mungu wake. Haleluya! Na Biblia inasema ya kwamba akamwita Bwana akasema, laiti Bwana kama ungelinikumbuka na unijalie, oh haleluya, uniondolee nguvu za hii jina. Naye Mungu ni kwa sababu ni Mungu ambao huwa anasikia, akamuondolea, na Bwana anasema kwamba akambariki na akamzidisha. God be the glory. Hata kama ni nguvu za majina, Kristo yu mahali hapa atekeleze yaliyo mapenzi yake. Hata kama ni kusema ulivyosemwa, hata kama ni laana ya aina gani, Bwana Mungu anaweza kufungua kile ambacho kimefungwa. Na muthikĩrĩrie hapa, shetani hana mamlaka, na katika nyumba hii hakuna kile ambacho ni cha shetani. Sote ni wa Mungu na sisi ni warithi katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na hatuna deni yote na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaishi watoto wetu wamefungwa, na sisi tunazeeka na miaka inaenenda, ambapo hao watoto wanastahili kesho watushike mkono. Haleluya! Tutashikwa na nani mkono ikiwa shetani anataka kuteka watoto wetu nyara, na tunafungwa macho, tunaona mambo yote ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe sifa. Wewe wakati unaona hivi unasema ya kwamba haya ni maisha yake, maisha yake namna gani? To God be the glory. Sio maisha yake. Ingia katika hicho kiatu uone ya kwamba kuna wakati utakapofika uanze kujiuliza kwamba I wish I knew. Ni kwa sababu tafadhali sasa angelikuwa mahali fulani, angekuwa msaada. So we are not late. Jehova ako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, nataka kusema hivi. Tusome katika Paulo, waraka wa Paulo katika Thesalonike wa kwanza mstari wake aya yake ya pili, 17 and 18. Thesalonike. Soma
First Thessalonians sura ngapi?
pili
Sura ya pili
17.
mstari wa 17 inasema hivi: lakini sisi ndugu, tulikuwa tumefarakana nanyi kwa kitabu, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na Shetani akatuzuia. Maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Maana ninyi ndinyi utukufu wetu na furaha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia ya Kikuyu inasema ya kwamba ndugu na dada, tulipoachana kwa muda, ingawa tuliachana mwili, lakini roho zilikuwa zimeshikamanishwa pamoja. Nilipowaacha nilitamani kurudi kuwatembelea. Nilijaribu kwa mara sio moja, Kuja, lakini shetani akanizuia. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anaongea mambo haya kwa maana hii alikuwa prisoner, lakini anasema ya kwamba ijapokuwa wakati nilitoka huko Thesalonike, moyo wangu ulitamani niwarudie, na nilipokuwa nikitaka niwarudie sikuweza, maana nilikuwa gerezani, naye shetani alinifungia mara sio moja nikitaka kuja. Bwana Yesu apewe sifa. Ndienda kuga atĩrĩrĩ, nataka kusema hivi nikiwa mbele za Mungu, hata kama ni katika jela ambao mtu ako, haleluya, Ngai nĩohoraga, Bwana hufungua ambacho kimefungwa. To God be the glory. Paulo alitamani, lakini shetani akamwandama. Hicho kifungo ambacho shetani umekuwa ukijaribu, maono ambayo umekuwa ukijaribu, shetani anakuzuia. Leo nakuombea katika jina la Yesu Kristo, Bwana akusaidie. Haleluya. Ngai tu, Mungu tu ajidhihirishe na ajifunue kwa njia yake ya kipekee, uelewe, maana utakuta ya kwamba kuna mambo mengine shetani huwa anaweka kaujinga kengine, unajiona ya kwamba mahali ambapo uko panafaa, lakini wakati mwingine unapoona unasema ya kwamba na kweli kabisa kabisa, mwaka ule nilikuwa hapa, mwaka juzi nilikuwa mahali pale. Unakuta ya kwamba wewe huwa unazunguka tu na hata kujielewa haujielewi. Wimbo ni ule mmoja kutoka Januari miaka yote unaimba tu wimbo moja. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaimba huo wimbo, maana sisi si wa dunia hii, na Mungu wetu sio Mungu wa seasonal. Mungu wetu ni Mungu kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye Januari, yeye ni Mungu. Haleluya. Na mawazo ambayo huwa anakuwazia ni mema. Yeye Disemba bado ni Mungu. Wakati wowote bado ni Mungu. Hata kama umezeeka sana, bado Jehova anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana wakati ambapo alikuwa na kilio, mke mwenzake Penina alikuwa na furaha. Maana utakuta ya kwamba kuna wale ambao ni mwiba katika maisha yako, lakini hawawezi zuia ufike mahali ambapo unastahili ufike. Hawawezi zuia baraka za Bwana zikufikie. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ambacho Hana alipewa moyo wa kuvumilia. Jambo lingine akapewa, yeye hakutaka kujitetea wala kujiulizia, lakini kile ambacho alikuwa akijua, alingojea Mungu na alienda kila wakati kwenye madhabahu, maana alijua ya kwamba kwenye madhabahu kwaweza tokea kitu kizuri. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Wakati umekasirika sana na unasikia kwamba ndoto nitokiuraga Mungu, unasikia sai naweza maliza mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuja haraka sana katika madhabahu, piga magoti, omba Mungu utoke na amani, ili usifarakane na Bwana Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kitu ambacho nataka nikuulize siku ya leo, maana wakati huo ulikuwa unatafuta uso wa Bwana, maana wakati huo ulikuwa jorua, maana wakati huo ulipenda Mungu wako sana. Ilienda namna gani na kukafika namna gani, na sasa mahali ambapo uko sahi, anza kujiuliza ndani ya moyo wako, niende tweka ninaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo chukua usukani, useme ya kwamba inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Hey, sikia, utakuta mpaka praise and worship, utakuta ya kwamba intercessor, utakuta ya kwamba wale ambao ni viongozi tulishikwa na ubinafsi ndani yetu. Ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ambapo unafarakana na hauna uhusiano mzuri, Jehova huwa anaondoka pale. Na hata kama wewe ni mwimbaji na unajua kutunga nyimbo zako, usipotafuta uso wa Bwana, maana utakuta ya kwamba there is a roadblock ambayo shetani aliweka ili Kwa sababu gani? Ulipata nafasi wako ya kutafuta uso wa Bwana ukijua kwamba ninaenda kutoa dhabihu katika madhabahu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Utakuta wakati mwingine unafika kwamba ni kubishana tunabishana, ni kung'ang'ana tunang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wakati wa kung'ang'ana. Siku moja mtu mmoja akaniambia, ithuĩ no kũng'ang'ana tũrang'ang'ana. Nikamwambia kutoka siku ya leo, kile kitu inatoka kinywa yako ati nang'ang'ana ni ase ati huko no kung'ang'ana tũrang'ang'ana. Hapana. Na ulitoka kwa nyumba na ukasema kwamba naenda kazini kwenda kufanya kazi. Wakati umefika kazini, umebadilisha hiyo nia, unaanza kusema kwamba mimi ni kung'ang'ana tu nang'ang'ana. Kwa hivyo ni mambo ni mangapi? Kung'ang'ana ikushinde ama ifanye nini? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati ambapo unaondoka unasema kwamba hata ikiwa vile kulivyo, mimi najua kwamba niko kazini na nimekuja kwa sababu baraka zangu ziko mahali hapa na kuna mambo ambayo Mungu utanitendea. Unaanza kuumba mambo mazuri, zile roadblock ambazo shetani alikuwa ameweka zinaanza kuondoka. Haleluya! Maana wewe wakati unaondoka unaenda kazini, tukuona customer yako ndiko no gũkorwo nake hakuna, lakini Mungu anasawazisha. Unaona kumejaa, kumefurika, ni kwa sababu tunaenenda katika neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenenda katika neema za Bwana. Haleluya! Bwana ni Yesu arogocwo. Unaanza kusema na kunaendaga namna gani? Yaani huyu Mungu ni Mungu aina gani? Bwana Yesu apewe sifa. Na unaenenda katika hiyo neema, unajikuta umeenda sana, lakini leo nimekuambia kwamba kung'ang'ana hatuna sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya, kwa hivyo hapo Paulo alifungiwa na shetani na akajaribu mara sio moja, akishindwa. Leo nawaambia kwamba kile ambacho shetani amefunga kinafunguliwa. Wewe ukujigua muthikitu kwendeka Hajiri alikuwa nani? Hajiri eh? Eh? Alikuwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa mfanyakazi wa nani? Eh? Bwana wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, naye sikuenda vile kulienda, hiyo tutaongea sana. Mke wa Ibrahimu akafanya nini? Akampeana. No atiriri, si kuna ahadi ambazo Mungu alikuwa ameahidi, lakini akakataa kungojea ahadi za Bwana, akaona miaka imeenda. Bwana Yesu apewe sifa. Tukae kioneki. Hivyo ni kusema namna gani omwami? Ndugate kioneki. Bwana Yesu apewe sifa. Usitupe maono ulionayo, lakini umtumainie Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, maana ahadi za Bwana is real. Hey, tumajina uliitwa huko kwenu wakati ambapo ulipokuwa, na wakasema kwamba Bwana ni kwa fulani hauwezi kutoka kitu, maana hata hao hawajasoma. Kwa fulani huko hata wanafanyaga namna gani, tunakuwa namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Utachomoka. Sikiliza, yule ambao amefungwa akifunguliwa, si amefunguliwa, anaenda kuchomoa wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ilifika mahali kwetu nikaambia Mungu, kuanzia sasa mimi ni kuhani mkuu, ndugu zangu zote ni wachungaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Na nikaambia Mungu, mimi kuanzia saa hii mimi ni kuhani mkuu, nitafungua wote waliofungwa, maana Bwana umenifungua na nimeona nuru yako, na wale ambao wako kwenye giza Bwana sasa anza kuwatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya wewe kuchomoka na kujua haki, na wengine nao watajua haki. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kuangalia na kusema achana nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumaitwa tu hiyo tumajina, hiyo kukajiliwa ambayo ulikuwa unakajiliwa, kufika kuona ya kwamba umefika mwisho. Hajiri alifika mahali tegemeo lake ni ile ambayo Ibrahimu alimpa mkate na kiriba cha maji, akamtwika begani, akawaambia ondokeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Mungu akaongea mke wa Ibrahimu anaitwa nani? Sarai. Akasema ya kwamba sikiliza, na akakana katoto haka kamjakazi hakatagawa. Bwana Yesu apewe sifa. Na akaambiwa kwamba mwambie atoke urithi wa Isaka. Naye Ibrahimu akaambiwa na Mungu ya kwamba sikiliza vile mke wako anavyokuambia. Na leo ninakwambia ingia mahali fulani sasa, sikiliza vile Roho wa Bwana atakwambia sasa. Wewe sikiliza vile Roho wa Bwana atakwambia leo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipopatiwa kiriba cha maji na mkate, akaanza kwenda kule kwenye jangwa, mahali ambapo hajui, hata kama haujielewi. Haleluya! Bwana akusaidie ujielewe sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Hajiri alifika mahali sasa akakosa kujielewa, na kwa sababu tumaini aliyokuwa nayo imeisha, kile ndio niliambia nako kwenye jangwa, tumaini limeisha. God be the glory. Oh, hallelujah. Wacha hiyo tumaini sasa, mtegemee Kristo Yesu ya kwamba inawezekana hata kama ni mwezi huu akupe hiyo duka, akupe hiyo nyumba, akupe hiyo tegemeo ambayo unategemea, huyo mtoto apate kazi, atoke katika utumwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia hapa sasa, huyu Hajiri alipoona kiriba kimekwisha, naye mtoto akaanza kulia, akaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtoto sasa amefika mwisho, hana lake, haeleweki atafanya namna gani. Huhoi, akasema kwamba sitaangalia mtoto akifa. Akamwekea mtoto. Wacha nikwambie, sasa hii imefika sasa watu wa kuangalia na wakucheka. Imefika wakati sasa watu labda ni kusema wanasema. Na mtu anasema kwamba kesho ni shule, sijui itakuwa namna gani. Christ have the answer for you. To God be the glory. Jehova ana jawabu katika maisha yako. Mchungaji aweza shindwa, marafiki zako aweza shindwa, lakini Mungu hatashindwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajiri akaenda mbali ili asione mtoto afe, maana maji yamekwisha. Na katika hali ambayo alikuwa Gaiayuka, Mungu akaja katika hiyo situation yeye aliyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akachimba kisima ili mtoto anywe maji na aishi. Naomba katika jina la Yesu Kristo, haleluya. Huku ambacho kumeukauka na ni jangwa, Bwana achimbe kisima kingine, maana mtoto hakuwa na stress. Haleluya. Huyo mama hakung'ang'ana, Jehova ndiye aliyeleta jawabu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba Mungu akupe jawabu, jawabu ambalo halina kilio tena, jawabu ambalo utaishi katika maisha yako ukifurahi, ukisema ya kwamba haya Ni matokeo ya maombi niliyoomba Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ambayo umekuwa ukiomba, naomba katika jina la Yesu Kristo, Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo, na ninakutabiria nikiwa mbele za Bwana ya kwamba inawezekana katika jina la Yesu. Wakati tulipokuwa tukihubiriwa Sunday, it was on Sunday, Nehemia alipopatwa na maono ama wakati ambapo aliletewa habari ya kwao, to God be the glory. Wakati alipoambiwa kwamba, alipouliza na kule ambacho kumetoka huko namna gani, maana alikuwa commissioner, jambo moja aliambiwa kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomoka na malango yake yamechomeka. Jambo la kwanza, Nehemia ni kulia, alianza kulia, si ndio? Lakini haya yote akaona hayawezi, akaanza kuomba siku kadhaa. Na baada ya hapo kumaliza maombi, Bwana Yesu apewe sifa, akaenda mbele za mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaambia mfalme kile ambacho kimemleta. Jambo la kwanza alitafuta uso wa Bwana. Sikia, alitafuta uso wa Bwana. Na kwa sababu kile ambacho alikuwa akihitaji hangeliweza kukipata, lakini alijua kwamba kwa Mungu inawezekana. Alipoenda kwa mfalme, sikia, alipoenda kwa mfalme, jambo la kwanza, haleluya, akapata kibali. Naomba Mungu awapatie favor na kibali. Haleluya. Jambo la pili, God be the glory, maombi yake yakasikiliwa. Ehe. Jambo la tatu, Bwana Yesu apewe sifa, akakubaliwa kuingia katika hazina, treasury ya huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba katika jina la Yesu Kristo ukubalike katika hazina ya Jehova. Oh, haleluya! Bwana akusaidie upate neema ya kuingia katika hazina ya Bwana. Na watasikia alipopatiwa hiyo barua ya hazina ya kwenda kukata miti, haleluya, haikuambiwa utakata kiasi fulani. Aliambiwa nimekuruhusu. Naomba leo uelewe vizuri ya kwamba Bwana amekuruhusu uingie katika hazina yake. Jambo la nne, Bwana Yesu apewe sifa, akapatiwa nyaraka ya kuingia katika immigration. To God be the glory. Kwa hivyo katika hiyo nyaraka alikuwa akienda immigration bila kuulizwa, maana amepatiwa barua kwa commissioner. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa akivuka na hapo unaulizwa, jambo la kwanza alikuwa anaonyesha barua. Bwana Yesu apewe sifa. Jehova awapatie ufunguo wa immigration ya mbinguni, mahali ambapo unastahili uende. Haleluya. Hapana stress. Mwili. Imani ni bayana ya mambo yasiyowezekana kwa macho ya mwanadamu, lakini kwa kuamini ukaigua ni kama unasikia katika imani sasa. Yaani nikiambia huyu ndugu saizi maono ambayo mimi niko naye leo hii, atafikiria niambia kwamba na pasta niweshiria wega. Unafikiria vizuri pasta hiyo mambo yote, lakini wacha niwaambie leo hii, mimi ninapomwambia mbingu nimeongea naye na hayo ndio ninayoona. Hata ukikuja uniambie hivyo na nakwambia wacha, maana nimeomba. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikiwa mbingu inasema kwamba niombe nitapewa, mimi nategemea Mungu aliye hai. Bwana ni Yesu arogocwo mũno. Niwaambie hivi, Apostolic Faith Church, there is somewhere we are going. Na mnisikie vizuri katika jina la Yesu Kristo.
Kisima kimechipuka sasa. Oh, haleluya! Kuri maundu, kuri kiundu, kuna mambo ambao Bwana anatenda, lakini wale ambao watakaojisikia, wacha niwaambie jambo moja. Naomba ile roho ambayo iko ndani yangu, Jehova wasaidie pia ingie ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha niwaambie, na nimewaambia wadada, hii mafuta unayeheshimu itakubariki. Itakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. He. Nani alikuwa katika kiungano ya Easter? Mliona Mungu vile alikuwa anafanya? Mlijiona? Naomba kwanza muulize bibi yangu ama huyu. Tulienda naye mahali panaitwa Pongora. Huko tukakusanya, kulikuwa na makanisa mingi. Jehova kuna mambo anayofanya. There is revival in Apostolic Faith Church Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwaambie, wakati huu tuko katika neema ya covenant. Kuna mambo hamuelewi na Mungu awasaidie. Mimi ninapoamka, kuna mambo ambayo huwa naongea na Mungu. Namwambia Bwana, umeniamsha salama salmini. Na kuna agano ambalo tuliyofanya na wewe. Ninaomba Mungu ukubali niandamane katika hiyo neema ya agano, katika hiyo neema ya covenant. Maana ninajua kuna mambo ambayo mimi Gikono niliongea na wewe, na kuna mambo ambayo niliomba nikiwa mbele zako, Jehova yatimize. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati haujachelewa, lakini Mungu akusaidie day after day, siku ambao unaamka, kumbusha Mungu kitu kuhusu covenant. Bwana Yesu apewe sifa. Ujishikamanishe na covenant, naye Mungu atatenda mema. Mimi nimekuwa na covenant Kangundo na bado niko na nyingine nimejiandikisha. Nina covenant nyingine Busia, nina covenant hapa, na kuna nyingine ambayo sitawaambia, na ninaamini ya kwamba hiyo yote ni mavuno nitavuna, maana sijapanda kwenye jangwa. Habari yenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome katika Isaia 57. Sijui nimalizie hapa tuombe. Isaia 57
Isaya 57. Mstari gani?
wa 14.
14. Naye atasema, tutieni, tutieni, itengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaye milele, ambaye jina lake Mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu.
Amen.
Tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu.
Thank you. Inasema hivi, ondoeni kila kikwazo katika njia za watu wangu. Ukisoma Kikuyu nilikuwa nikiambiwa kwamba fungueni mashimo, fungueni mashimo, tengenezeni barabara, ondoeni mawe yote barabara ambayo watu wangu wanastahili kupitia. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Mungu anayesema haya. Na neno la Mungu, siku moja kuna msichana wangu anaitwa Wakonyo, nafikiri mnamuelewa. Alifika mahali alikuwa anataka kuwa citizen kule UK, na mambo yakafungana. Akaniambia kwamba baba, Naona mambo yanakuwa mazito. Nalo neno la Bwana likaniajia, likaniambia kwamba neno la Bwana sema hivi, na mahali popote tutakapoenda tukanyage na nyao zetu, Bwana atatupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaingia kwa maombi nikaambia kwamba wewe Mungu ndio uliyeandika mambo haya, na hii ni pumzi inayotoka katika kinywa chako. Sijui jambo lingine, kile ambacho ninachojua ni ya kwamba mahali popote tutakapoenda, sio UK, sio USA, sio wapi, neno la Bwana sema ya kwamba utatupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa ninaamrisha mbingu, haleluya, neno lako litimie. Alikuja, alipiga simu akilia akiniambia, Baba, imefanyika. Bwana Yesu apewe sifa. So neno hili linasema ya kwamba ondoeni kile, funikeni mashimo. Na inarudia tena, funikeni mashimo barabara za watu wangu, ondoeni mawe ili watu wangu wapitie barabara iliyonyooka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninatabiri nikiwa mbele ya madhabahu haya, Jehova aondoe kila mawe, afunike mashimo yote, mitego yote aiondoe, vikingi ambavyo vimewekwa njiani havitakukwaza, Jehova aondoe. Kuta ambazo shetani amejenga zote ziondoke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Maana shetani hana uwezo, hana uwezo. Unajua kitu ya kwanza, shetani kazi yake yeye huwa na huruma kama simba, lakini simba, Yesu ndiye simba wa Yuda. Yesu ndiyo simba wa Yuda. Haleluya! Yule mtu aliyekaa kwenye matao matano, Biblia inasema namna gani? Pale katika mlango wa kondoo pana matao matano ambao jamii ya wagonjwa hukaa ikingojea maji yatibuke. Matao matano, okay, kwa Kikuyu inasema hari tuthunu tutano. That means hiyo zilikuwa ni wodi tano ambazo jamii ya wagonjwa waliogonjeka walikaa wakingojea maji yatibuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna yule ambaye alikuwa ameletwa na watu wao, haleluya, ili na yeye apate uponyaji. Lakini Biblia inasema kwamba alikaa miaka 38. Ana bahati. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 38. Na wakati ambapo anapochomoka hakuwa na mtu wa kumwezesha kumuinua, maana alidhoofika. Haleluya! Mwili wake umedhoofika kiasi cha kwamba hawezi kujitupa kwenye kile kidimbwi, maana malaika tayari wameingia na wamechafua maji apate uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ambaye uko mahali pale, haleluya, katika hiyo hali ambayo uko naye na hakuna yule ambaye anakusaidia, Jehova akushughulikie kuanzia sasa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipomkuta mahali pale, kuna mambo aliyoulizwa. Je, wataka kuwa mzima? Kuna mambo aliyosema, mimi maji yanapotibuliwa sina mtu wa kunitupa nipate uponyaji. Akaulizwa mara ya pili, je, wataka kuwa mzima? Anauliza hivyo, akaambiwa kwamba chukua godoro lako na uende. Naomba hivi leo katika jina la Yesu Kristo, chukua godoro lako uende. Bwana Yesu apewe sifa. Kenge kuteithie Mungu tu akusaidie kwa njia yake. Haleluya. Katika hiyo hali ambayo umekuwa, Jesus is there. Jesus has the answer for you. Ngai ena ũhoti igũrũ rĩa mũtũrĩre waku.
Amen. Usijali, amini Mungu. Usifanye nini? Don't mind. Yesu anaweza. Simama. Nataka wale watakao mwabudu kwa roho na kweli, tumwabudu Mungu. Jiombee. Na leo uondoke katika ukawaida ulio nao. This is a special day for you. Simama. Tegemea muujiza wako, ngojea muujiza wako, maana Bwana mbingu i wazi katika jina la Yesu Kristo.
Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Naomba Baba,
Ripakana babazaya, waliofungwa watafunguliwa, kila roadblock zote zitaondolewa, kuta zote Bwana na bomoa, madhabahu yaliyoinuliwa yatavunjika sasa, kila usemi uliosemwa, kila jina, kafara zote zitolewa, madhabahu yaliyotolewa. Yesu anaweza. Akakoko bana mayanda ribareketo karababazaya rishandarababazata kapayana mamazuka riboriketayana babazaya. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, mtakatifu mwema, tumeanguka miguuni pako Jehova, twatubu dhambi zote, twatubu dhambi zote Bwana, maana tumekutenda mabaya, ni kwa sababu ni huruma nyingi Jehova. Bwana, tumekuasi Jehova, tusamehe dhambi zetu. Twatubu ni kwa sababu ya wazazi wetu, labda kuna dhambi walizotenda, labda kuna mambo waliofanya, labda kuna dhambi walizozitoa, na sasa Bwana naomba mwanzo kwa baraka zako Jehova Michael, katika jina la Yesu Kristo, sawazisha njia kwenye jangwa, sawazisha njia kwenye bahari, sawazisha njia kwenye milima, sawazisha njia kwenye mabonde. Neema yako Bwana ishuke katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vyote ninakatakata, minyororo yote ya magonjwa ninaiangamiza sasa, ikayeyuka, ikayeyuka. Bwana wa majeshi, ikazapayana mamazaya rimoriketa rababazika renamayana mamazaya ripatakayana mamazuka. Bwana na Mungu wangu, oh, Bwana Mungu wangu, ishara zako, matendo yako Bwana yatendeke in the name of Jesus. Kubali sasa kujipeana, kubali sasa, kubali sasa, kubali sasa. Jehova tende mema sasa katika jina la Yesu Kristo. Na haribu ngome, na haribu ngome zote za shetani, naangamiza ngome zote za shetani, kila ushawishi wote na katana nao, mawazo hayo ya maovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, toa roho ya jiwe, weka roho ya nyama sasa in the name of Jesus. Na alika nguvu za uponyaji, na alika nguvu za uponyaji, na alika nguvu za uponyaji, kila magonjwa yote, na haribu pepo zote za kansa, na haribu pepo zote diabetes in the mighty name of Jesus Christ, na haribu nguvu zote za magonjwa. Oh, kila magonjwa yote Bwana una uwezo wa kutuponya katika jina la Yesu Kristo, una uwezo wa kutuponya kila magonjwa. Na sasa yeyuke, daktari wa madaktari, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, unayefanya operation ya mbingu. Sasa naomba operation ya mbingu, naomba operation ya mbingu. Ibazana mayanda lekete karababazaya ilimayanda mama shanda rababazaya ipalianda mamazaya ikishakapatokororobozika. Fungua moyo wako, fungua moyo wako sasa, fungua moyo wako, jipeane mbele za Bwana. Kubali tu moyo wako kuweka uwazi, maana Bwana yu tayari kuingia ndani yako na kufanya jambo jipya sasa katika jina la Yesu Kristo. Tubu kila dhambi ambazo ulitenda, maovu ambayo uliyofanya, ili Bwana apate nafasi ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wetu anaweza, anaweza, anaweza. Ribashakapateka ropotayana mamazaya rimirikia ribakuta rapakana mamazaya eketekerere mazuka. Minyororo ambao tumefungwa Bwana tufungue katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye anaweza, wewe ni Mungu ambaye anaweza, wewe ni Mungu ambaye unaweza katika jina la Yesu Kristo. Oh, twanena makuu, twatabiri mambo mazuri, twatabiri mambo makuu, twatabiri uponyaji sasa, twatabiri mambo ya ajabu juu ya watu wa Jehova my Father. Tuangamiza roho masikini katika jina la Yesu Kristo. Twateka anga yote ya Malaba ikakuheshimu Mungu uliye hai, ikatii madhabahu yako Jehova katika jina la Yesu Kristo. Bwana tubarikie, tubarikie Jehova my Father, neema hii mfalme wa amani. Neno lako nasema ya kwamba mahali popote tutakapoenda tukanyage na nyayo zetu, utatupa Jehova my God katika jina la Yesu Kristo. Tuangamiza mipango ya wachawi na hata waganga, mipango ya Illuminati, devil worshiper, wapinga Kristo katika jina la Yesu. Naangamiza mapepo ya kila aina. Ikoshanda patakayana mamazaya limareketokayana mamazaya, kama vile Kristo anavyoishi na neno lako linatawala milele hata milele. Bwana na Mungu wa Kila kilio kilio mahali hapa, Jehova kisikie siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kila ombi ambalo naomba mahali hapa, naomba Mungu wangu katika jina la Yesu, mbingu sasa likanena, mbingu sasa likafunguka katika jina la Yesu Kristo. Shetani wa uongo, ninakukemea, ninakuangamiza na mbinu zako na mipango yako, hauna usemi tena. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Rapokana Mazaya. Thank you, Jesus. Na sasa kama vile Mungu anavyoishi na neno lake linaishi milele na hata milele, pokeeni uzima wa Jehova, pokeeni amani ya Bwana, pokeeni ushindi wa Jehova, pokeeni ufalme wa mbingu, pokeeni uponyaji wa Bwana, neema itokayo mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, twakushukuru kwa uzima na uponyaji wako. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Na sasa Mungu, kama vile unavyoishi milele, twajipeana mikononi mwako. Ni kweli Bwana, umekuwa nasi tulipoanza ibada ya siku ya leo. Tumekuona ukiandamana kila mmoja. Tumehisi nguvu zako na ushindi wako na uponyaji wa kipekee. Jehova, twatabiri mema juma ambalo tunalolianza. Twaangusha kila ngome na kila madhabahu na kila usemi katika jina la Yesu Kristo. Tunapoelekea katika shughuli zetu, twaomba ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Kuna wale Mungu watatumia gari, wengine watatumia ndege, bodaboda, miguu, baisikeli. Tuamini na tuakiri kwamba ulinzi wako Bwana utatuzingira. Kile ambacho unalaani ni mipango ya giza. Tuangamiza nguvu zote za uchawi na hata uganga katika jina la Yesu Kristo. Ninalaani roho wa kifo, ninalaani umwagikaji wa damu. I destroy the power of premature death in the mighty name of Jesus. Rimashaka parababa babazaya. Kila jina naifunika kwa damu ya mwanakondoo, kila jina naifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto wetu walinde na wahifadhi, walio mbali na hata walio karibu. Asante kwa sababu yule ambaye alikuwa anataka kazi umempa. Twashukuru kwa sababu umeponya waliokuwa wagonjwa, waliokuwa wamefungwa umewafungua Mfalme. Tuwatangaza ufalme wako na wema wako katika hiyo boma na hiyo familia, katika hiyo kazi ya mikono. Asante Bwana, maana tumejitwalia baraka za watoto. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Nauliza hivi, nani anataka kuokoka? Yule ambaye anataka kuokoka, Bwana awabariki sana. Na watabiria mema na ulinzi wa damu ya Yesu. Ngai amũteithie na amũrũĩrĩre. Thank you. May the grace.